Ya boxing imekuwa tofauti na awali, kwamba mwitikio unakuwa mkubwa sana wa mashabiki kuja uwanjani kuangalia au kukaa katika TV kuangalia, au sio bwana? Kwa hapa inaleta picha nzuri kabisa kama boxing sasa hivi inapoelekea inaelekea sehemu nzuri. Kwa na hatuna budi sana kuwashukuru mapromota, sababu mapromota ndio wanapambania mpaka mchezo unazidi kuwa mzuri. Kwa pamoja na wote, mimi naamini kabisa umati huu mwingi sana umekuja kwa ajili ya kumsupport Brother Twa. Ya, kwa sababu Brother Twa ana mechi na ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo Watanzania wameonyesha umoja, wameonyesha umoja, wameonyesha uzalendo kwamba hatuwezi kukaa nyumbani, basi tunakuja kumsupport Mtanzania mwenzetu, tushuhudie jinsi anavyotoa ubingwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa namna unavyomtazama hata Kiduku, lakini Alex ulishawahi kumtazama kidogo kumuona. Vipi pambano lao unaweza kuona Twa anaweza akampiga?
Kwa mimi binafsi Twa anashinda mechi. Twa anashinda mechi, ila kikubwa kwa kinachotakiwa ni utulivu. Uje mechi haina fundi. Ya mechi haina fundi. Sababu time mwenyewe niko nacheza. Unacheza lakini lazima uwe na umakini ndani yake kwa sababu hizi ni ngumi, muda wote one mistake mechi imeisha. Umeona, lakini kwa Brother Twa na imani kabisa na asilimia kubwa sana za kushinda. Kama kweli atajiaminisha na atakuwa serious kweli katika mchezo wake, Twa anashinda mechi bila upinzani wowote.
Mtazamaji, tupo na Mkali Suma, Discipline Master. Bwana, wakati tunapima uzito, kuna mtoto pale alitangaza vita, akasema mimi namtaka Ismail Galiatano. Mashabiki wote wakasema utaweza? Nadhani ulimsikia. Nataka umwambie pale. Alitangaza vita akasema anakuhitaji. Na nadhani ulisikia. Una nini cha kumwambia?
Pale kwenye kupima nilichelewa, kwa kweli nilichelewa, kwa hiyo moment sikuipata, nasikia ndo na hapana, ndo nasikia hapa kwako, lakini kwa mimi binafsi mtu yoyote yule.
Mtandaoni hujaisikia?
Unajua mimi ni mchezaji au si mimi ni mchezaji, na sio kwamba tunafanya boxing kama vile ugomvi. Boxing sio ugomvi. Boxing ni mchezo, tunapimana. Sawa? Boxing tunapimana. Sasa kama yeye muona anahitaji kunipima au sio anahitaji kutest kucheza na mimi, haina mbaya. Umeona, atafute fursa, akipata aitumie, aje ajipime.
Ndio.
Yeah.
Kuna kitu ambacho nakiona kwa mabondia wengi sana, tuseme labda wa nje, namna ambavyo nawatazama labda kwenye YouTube, unakuta wana watu special ambao wanakuwa wanawatia motivation fulani. Ukiacha mambo ya physical, Tanzania sijaona sana hii. Unadhani inasaidia chochote motivation?
Yaani motivation ya vipi?
Kwa mfano labda Tyson alikuwa na mtu wake ambaye anamtia motivation, babu mmoja nimemsahau jina lakini anamtia motivation kwa maana ile nini, yani kiakili zaidi, hasira zile, tofauti na Tanzania.
Don King.
Unadhani hii kwa Tanzania haisaidii chochote wewe unavyoona?
Unajua sisi maisha yetu tunapoishi Tanzania, sisi tunaishi kimaisha fulani hivi ambayo kuna principle hatufuati. Ya, kuna principle hatufuati. Kwa unakuta mimi binafsi na principle zangu. Mimi binafsi na principle zangu. Aidha nikiwa na mechi hichi nafanya, hichi sifanyi. Nimefika siku ya pambano yenyewe, nimeshaingia siku ya pambano. Na momenti zangu, unakaa naye usikae naye. Umeona, na principle zangu mwenyewe ambazo nazifuata kweli. Au sometimes naweza nikaa na mechi. Mechi hii bwana, mechi ngumu sana. Mechi hii ngumu. Bwana, mechi hii navaa bukta aina fulani ambayo imani yangu, yeah, ni principle, sio imani.
Sasa hizo ni kuamini, hizo ni imani.
Ni principle zangu kwamba najua kabisa bwana, kwa ukubwa wa mechi hii, au sio bwana, nikivaa bukta labda ndefu sana itanipunguzia vitu fulani, kwamba na principle zangu kwamba nikivaa fupi.
Tuambie vya ukweli ukweli ambavyo ufanyage. Tuambie vya ukweli ukweli. Tuambie vya ukweli ukweli Mkali Suma. Ambavyo ufanyage mara nyingi.
Unajua principles zipo nyingi. Sawa, mimi bila na principles zangu nyingi. Kubwa sana utanifaa kwenye mechi ya kwanza ni kutulia. Nimetulia wakati wa kujiandaa, wakati natulia, sitaki story na mtu. Kwa mtu anaweza akaja mtu baki akaniangalia akasema da, jamaa anaogopa. Lakini hapana, sio kama anaogopa. Natulia. Hoja siku zote mchezaji yoyote yule unapoingia katika eneo la kujiandaa tayari kwa ajili ya mechi, kuna kitu anaita game fever.
Game
Hakuna mchezaji ambaye huaga hana game fever. Lakini utakuta wachezaji wengi sana mtu anaipotezea, hataki kuonekana kama yeye anahofia mechi. Hiyo ndio nakuta mbaya, anaipotezea ile game fever, au sio bwana? Matokeo yake aje pale katika mechi anakuta anapanda nayo afu ipo hai. Kwa hiyo unakuta mtu anapanda pale kafanya mazoezi vizuri, yeye anafika kwenye ringi anakuwa weak. Kwa sababu game fever inatia weakness katika mwili, unakuwa weak. Sasa mimi binafsi katika principles zangu lazima nitulie kwanza, sitaki maongezi na mtu, sitaki tunatafakari mechi na ishusha ile game fever. Kwa hiyo utapata anapanda kwenye ringi itakuwepo, lakini asilimia 10 20. Tofauti na mtu ambaye anaipotezea kwamba sina game fever, anapiga story na huyu, anapiga story na huyu, anafanya hivi, anapiga story, anafanya hivi, akipanda pale na asilimia 90 100 anakuwa wiki. Kwa hiyo wachezaji wengi sana hiyo kitu inawakost.
Anafanya mazoezi vizuri, akifika pale anakuwa wiki yote anashangaa mbona kawa wiki hivi, wakati alikuwa ipo vizuri. Game fever ndio anafanyaje? Kwa hiyo ni principle, mimi principle yangu hivyo, lazima nishushe kwanza game fever kabla sijafanyaje, sijaingia kwenye mechi.
Shukrani sana.
Ama noma.
Ngoja ni.